Ningewasomea pale, anasema kwamba unaahidi kuwaacha wengine wangapi?
Wote.
Wote. Maana yake lazima wanakuwepo. Kuna walio kuconfuse na kusema kweli, tuseme ukweli, tuseme ukweli, sawa? Ingawa huwa tunasema kwamba najua mke wangu sasa hivi ananisikiliza na anajua, nimemwambia afuatilie. Si kweli kwamba mke wangu ni mzuri kuliko wanawake wote duniani. Kwanza sijamaliza mi dunia nzima, sio? Mi nimeenda wapi? Nimeenda sana hapa East Africa tu, hata Afrika yenyewe sijaimaliza. Sasa nasema ni mzuri kuliko wanawake wote dunia nzima, si uongo? Na uongo si ni dhambi. Lakini kinachotajwa hapa ni hii point ya Bwana Jonas kwamba tuwe na contentment, turidhike, tutosheke. Na anayetutosheleza sio wingi wa vitu tunavyoweza kuvipata, ila anayetutosheleza ni Mungu kupitia kile ambacho ametupatia yeye mwenyewe. Kwa hiyo wanakuwepo, wako wengi, lakini tunamwomba Mungu atupe hali ya kutosheka, kwa sababu vinginevyo hatuwezi kutosheka.
Na wito ni kwamba kwa sisi ambao bado hilo ni jibu kwa wale ambao tayari tumeshapitia misukosuko mingi hapa, tumekuwa na boyfriend 1 2 mpaka listi ni ndefu, Lakini kwa sisi ambao bado, wito ni kwamba tusiingie kwenye mahusiano bila kufahamu tunaelekea wapi.
Ya, mambo mengi kweli kweli.
Tusiingie kwenye mahusiano kama mkumbo, Kwa sababu wengine wamo.
Kama kwa kuwa wengine wamo.
Tukifanya hivyo itatusababisha kuwa na orodha ndefu ya watu ambao itatuletea matatizo huko mbele katika chaguzi zetu.
Na makovu hayafutiki.
Hayawezi kufutika.
Mungu anasamehe dhambi na matokeo ya dhambi yanadumu.
Tunasamehewa, yanabaki na yanadumu milele.
Ya, unaendelea kuimba kwaya ila makovu yanaendelea kufanya nini?
Kubaki.
Kuwepo. Kwa hiyo kupunguza makovu ni vizuri kuwa content, kutosheka kupitia kwa neema ya Bwana. Na labda mawili ya mwisho. Jambo la kwanza tunapenda kumaliza, la mwisho kabisa. Kuna hii issue ambayo iliongelea ya pornografia, picha picha. Niwaambie kina dada, ninawapenda sana. Akikuomba picha ya manyonyo sijui namna gani, ukapiga pale chumbani ukamtumia, kama anaweza kukuomba wewe, anaweza kumwomba na mwingine. Dhambi haina mipaka, lakini pia anaweza kumuonesha na mwingine. Lakini pia siku moja atajisahau, atairusha kwenye lile grupu lenu la kanisa ambalo wewe unaheshimika sana. Hakuna mtu makini kuliko shetani, hakuna mwanadamu makini kuliko shetani. Siku moja na umakini wako utajikuta unairusha mle ndani, halafu bando linakata au simu inaisha chaji, halafu hakuna tena namna nyingine, halafu admin amesinzia, halafu kesho nakuta haiwezi tena kufutwa. Kuwa makini sana, kuwa makini sana, kuwa makini. Kama mtu anaweza kukuomba picha hiyo, huyo mtu akuheshimu. Hilo ni jambo la muhimu. Niliandaa video ya series mbili zinazoelezea mambo hayo. Of course na kwenye hiki kitabu pia nimeeleza kwa kirefu. Kwenye Mlinzi Ukutani kuna video mbili za mwanzo. Kuna channel YouTube inaitwa Mlinzi Ukutani Media. Pale juu kuna video mbili za mwanzo nzuri, nimeelezea hiyo kitu. Tafadhali dada yangu usimtumie. Siku moja, hata kama una nia njema, of course dhambi haina nia njema, siku moja itamponyoka, halafu utakuwa umeshachelewa. Au unasemaje?
Na inaweza isimponyoke akaituma makusudi kabisa.
Akatuma makusudi.
Akaituma makusudi kabisa, kwa sababu ukishapewa kibuti yuko na mtu mwingine na anaona mahusani yako somewhere yanastawi vizuri, akaitumia picha hiyo against you.
Ukimtosa
Kwa hiyo tuwe modest. Kitabu cha Adventist Home kinatuambia katika mahusiano yetu tuhakikishe we are modest. Tunasisitiza simplicity na tunakuwa na hofu mbele za Mungu katika kuendesha mahusiano yetu.